Ya leo isiwafanye wanasimba wakaanza kuwashutumu na kuwalaumu wachezaji wao, wakasahau viwango vizuri na bora ambavyo wachezaji wetu walionyesha katika mechi nne ambazo zimepita. Sare ya leo wanasimba tuichukue kama darasa, kama funzo, tuache mwalimu na benchi lake la ufundi wakae wafanye tathmini, wamekosea wapi kiufundi, na baada hapo tujiandae na mchezo unaokuja. Tukiruhusu hisia zitutawale, tutaanza kuwalaumu wachezaji. Ni kweli tunakiri ya kwamba leo hawajacheza vizuri, lakini lazima tuwape nafasi kwamba na wao ni binadamu, kuna siku wanaamka visivyo, na ndicho ambacho kimetokea hii leo. Na katika mechi 30 huwezi kuwa na ubora ule ule siku zote. Wametufurahisha katika mechi nne, wametupa raha katika mechi nne. Mechi ya leo kwa bahati mbaya imepatikana sare, tuwasamehe, tuangalie tunajipangaje kwa michezo inayokuja. Tukiruhusu kupagawa, tukiruhusu kupata pressure, kuna mechi nyingine zinakuja huko 25, na kama haitoshi mechi ya tarehe 19 ndiyo mechi muhimu kweli kweli kwa upande wetu. Kwa hiyo tuinamishe vichwa chini wanasimba, tujipange sasa kwa ajili ya mechi inayokuja.